Harufu nzuri sana hii inanunuliwa kwa pesa nyingi sana, hii harufu ya marashi. Ama unaweza ukanunua perfume kwa bei ghali sana kupulizia mwili wako ili upate ile harufu uipendayo. Lakini cha ajabu sana, harufu ya body spray ambayo umeinunua kwa bei ghali inaweza ikachafuliwa na kitu ambacho hata hakijanunuliwa, cha ajabu ajabu tu, ambacho kinaitwa uvundo. Niko nina maana gani? Leo kuna watu wengi sana ndani ya maisha yao wametengeneza heshima zao kwa miaka mingi sana, wametengeneza heshima ya ndoa zao kwa miaka mingi sana, lakini cha ajabu SMS ya shilingi 50 inakuja kuvunja ndoa yake, ambayo hiyo ndoa ilikaliwa na watu wenye akili timamu, ambayo hiyo ndoa ilikaliwa na wazee. Unaweza kutengeneza kitu cha gharama, bali kitu cha kijinga kinaweza kikaangusha kusudio lako, kinaweza kikaangusha maono yako, kinaweza kikaangusha kukubalika kwako. Nataka nikwambie, kitu chochote ulichokitengeneza kwa thamani, kilinde kwa thamani. Kitu chochote ambacho umekitengeneza kwa heshima, kilinde kwa heshima. Usiruhusu upumbavu wa uvundo uende ukavundishe kile kitu ambacho umekitengeneza kwa thamani juu ya miaka mingi. Fikiri kwanza gharama ambayo umeitumia, ndipo ujue kabisa kwa gharama hii na hii kipi kikubwa. Ukiona gharama kubwa ile heshima yako, basi simama kwenye heshima yako, bali ukiona gharama kubwa kwenye ujinga, basi simama kwenye ujinga. Usiambatane na uvundo katika maisha yako, uvundo utakuvundisha. Kuna mahusiano mengine sio mahusiano, bali ni uvundo. Umekuja kwenye maisha yako kukuvundisha ili ushindwe kufikia kusudio lako. Nakwambia kuna mtu unamuita my husband to be, my husband to be, kumbe my husband to be, my dear, sio body spray, ni uvundo. Amekuja kukuvundisha, hakuna kunukia. Wewe ni kunuka tu popote unapokanyaga. Mwisho wa siku unaanza kusema, Mungu, mbona kama mimi sasa sina roho ya kukubalika? My dear, ulioambatana naye ni uvundo, anakuvundisha. Maandiko yanapata kuniambia azinie na kahaba naye ni kahaba, huyo ni kahaba, na wewe umeambukizwa roho ya kikahaba, roho ya kiuvundo, umekuja kuvundishwa, bali wewe uko unaona kabisa huyu ndio my husband to be. Akili kumkichwa, sio kila kitu cha maombi, vingine tu unavipima kwa macho ya nyama, unajua hichi sio, wacha nigeukie huku nipulize perfume yangu niendelee na maisha yangu. No matter what. Niite kaka wa madhabahuni, Apostle Alex. Ni mimi yule yule nisiyobadilika. Amen.